Bana, mambo vipi? Karibu sana Local Content, nikupe update muhimu kuhusu Red Devils siku ya leo ya Alhamisi, tukiwa tuna taarifa nyingi sana, taarifa kumhusu Mbeumo, taarifa kumhusu Victor Gyökeres, taarifa kumhusu Mason Mount, lakini Jadon Maliki Sancho pamoja na Marcus Rashford. Lakini kikubwa kabisa pia hapo chini nitaweka namba ya lipa namba kwa ajili ya wale ambao watatamani kuchangia harakati kusaidia kutengeneza studio nzuri ya Local Content. Kuna lipa namba chini hapo itakuwa ipo hapo chini utaiona, alafu tutaenda kuchangia hapo kwa yule ambaye atakuwa anavutiwa na mchakato wa kuchangia. Tuzianze kuzichambua taarifa muhimu kabisa. Manchester United wamepata matumaini mapya ya kuweza kumsajili nyota kutoka Sporting Club do Portugal Victor Gyökeres baada ya taarifa kwamba Arsenal watakuwa wanaachana na mpango wa kumfuatilia Gyökeres na watakuwa wanaendelea na Benjamin Sesko. Na tayari Gyökeres amekataa mazungumzo ya maridhiano na klabu yake ya Sporting Lisbon, na ikielezwa kwamba Gyökeres ameanza mgomo wa kushinikiza kutaka kuondoka klabuni hapo, na kama Arsenal watakuwa wanajiondoa basi Manchester United peke yao ndio watakuwa wanasalia katika mchakato wa kuweza kumpata Gyökeres. Sporting Lisbon wanajaribu kufanya mazungumzo ya kutatua hali ya utata iliyopo katika mkataba wao na Victor Gyökeres na wawakilishi wake, lakini kitu ambacho Gyökeres ameamua kukataa, na hivyo ni mgomo rasmi kwa nyota huyu wa Kiswedish ambaye analazimisha kuondoka kwa dau ambao walikubaliana la pauni milioni 60 na sio 85 kama ambavyo Sporting inataka. Kwa hiyo sintofahamu hii inayoendelea huenda ikawasaidia Manchester kumtafuta nyota huyu na kumsajili. Taarifa nyingine ambayo ipo siku ya leo ni kwamba Callum Hudson-Odoi, Manchester wanaingia kwenye mpango wa kuweza kumsajili winga huyu, na Manchester atakabiliana na ushindani kutoka kwa AC Roma na Napoli ambao pia wako kwenye harakati za kumpata winga kutoka Nottingham Forest Callum Hudson-Odoi, nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Chelsea. Forest wanajiandaa kumpa mkataba mpya Odoi ambaye Manchester ilimuulizia tangu Januari, lakini ilishindikana. Nyota huyu mwenye miaka 24 huenda akaondoka katika dirisha hili licha ya kwamba Nottingham wanataka kumpa mkataba mpya, na ikielezwa kwamba Roma na Napoli wao wanaingia katika vita ya kuweza kumsajili winga huyu ambaye Manchester wanamwangazia kwa ukaribu. Odoi alihusika kwenye mabao 8 msimu uliopita katika michezo 31 ya EPL. Sehemu ya kiungo imekuwa ikiulizwa sana na mashabiki wa Manchester. Sasa Manchester wanamwangazia kwa ukaribu kijana kutoka Palmeiras, Richard Rios, raia wa Colombia. Richard Rios ambaye kwa sasa yuko na Palmeiras kwenye michuano ya kombe la dunia la vilabu inaendelea kule Marekani, anatajwa ndio mlengwa mkuu katika msimu huu wa Manchester katika sehemu ya kiungo. Manchester kupitia kwa maskauti wake wameenda kumfuatilia mchezaji huyu wakitazama kama anafaa zaidi, na inaelezwa kwamba ndiye mtu anayelengwa kama mrithi wa Christian Eriksen ambaye ameondoka klabuni katika majira haya ya mwisho mwa msimu. Viongozi wa usajili wa Manchester United Jason Wilcox pamoja na Christopher Vivell wametuma maskauti kule nchini Marekani kumwangalia Rios kama atakuwa na vigezo vyote vya kuja Manchester United. Release clause yake inatajwa ni euro milioni 100, ndio kifungu ambacho kikilipwa kinaweza kumruhusu kuondoka pale Palmeiras, lakini Manchester wanatarajia kumsajili kwa bei ya chini zaidi kwa sababu inawezekana vifungu vikawa rahisi. Huyo ni kiungo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba goalkeeper Emiliano Martinez kutoka Aston Villa imeripotiwa ni kama anajitolea au anajisogeza karibu ili kuweza kujiunga na Manchester United. Taarifa hii inaeleza kwamba nyota huyu kutoka Aston Villa inadaiwa kwamba Villa watahitaji kiasi cha pauni milioni 40 ili kuweza kumruhusu, lakini Emiliano mwenyewe anataka kusalia England na akionyesha nia ya kutaka kujiunga na Manchester United. Na tayari inaelezwa kwamba Manchester wamefanya mawasiliano ya kwanza na mawakala wa Emiliano Martinez ili kuweza kuhakikisha wanampata. Kwa hiyo Manchester atakuwa imepeleka ofa ya kwanza au mawasiliano ya kwanza, mazungumzo ya kwanza, sio ofa, mazungumzo ya kwanza ili kuweza kumpata Emiliano Martinez. Golikipa huyu Natajwa ndio atakuja kuwa mrithi wa Andre Onana. Onana bado ni chaguo la kwanza la Manchester, lakini mustakabali wake bado uko mashakani pale Old Trafford. Taarifa kumhusu Bryan Mbeumo pamoja na Ekitike ni kwamba Bryan Mbeumo, taarifa ni zile zile, bado Manchester wanataka kuhakikisha ile ofa ya pili inakubaliwa, lakini inaelezwa kwamba katika sehemu ya ushambuliaji Manchester wataendelea kutaka kupata saini ya washambuliaji wengine, lakini Bryan Mbeumo kutoka Brentford anatajwa kama mtu muhimu wa kuja kuboresha safu ya ushambuliaji. Lakini washambuliaji wawili wakati inasalia kwamba ni Victor Gyökeres pamoja na Hugo Ekitike kutoka Frankfurt ndio wanaopewa nafasi kubwa ama kipaumbele cha kusajiliwa na Manchester United. Kitasa cha zamani cha United Rio Ferdinand anasema mshambuliaji kutoka Nigeria Victor Osimhen ndiye mchezaji ambaye anafaa kusajiliwa na Manchester kwa sasa, na anawataka Red Devils kuhakikisha wanamsajili Victor Osimhen kutoka Napoli badala ya kumsajili Gyökeres. Kwa hiyo Rio Ferdinand anaona kwamba Victor Osimhen ni bora zaidi kuliko Gyökeres, na anasema Osimhen ndio suluhisho la matatizo ya ushambuliaji ya Manchester United. Huli kwa mujibu wa Rio Ferdinand, nyota wa zamani wa Manchester United. Taarifa nyingine ni kwamba Marcus Rashford anahusishwa na Newcastle United. Newcastle United wanapanga kumchukua Marcus Rashford kwa mkopo katika dirisha hili la usajili, lakini Manchester wao wanataka kumuondosha moja kwa moja mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 27. Na hata hivyo bado Newcastle watakuwa wanataka mshahara wa Marcus Rashford uweze kupunguzwa. Wakati huo ukisubiri kuona hili kama linaweza likatokea la Newcastle kukamilisha dili, kwa sababu wanasema Newcastle pia wanataka kuhakikisha wanabakiza nyota wao akiwemo Alexander Isak ili aweze kuja kusaidiana na Marcus Rashford. Taarifa nyingine wakati huu inamhusu Jadon Maliki Sancho, ambako Napoli wanamtaka Sancho, lakini ili aweze kwenda huko na kukamilisha usajili wake ni lazima akubali kupunguza mshahara. Ikielezwa pia Borussia Dortmund wanafuatilia hali inavyoendelea ili kujua kama huenda wakapata nafasi ya kumsajili Jadon Maliki Sancho kutoka Manchester United. Na Manchester wanamtathmini Jadon Maliki Sancho kwa thamani ya paundi angalau milioni 25 hivi ili kuweza kumwachia aondoke. Taarifa nyingine siku ya leo kutoka The Sun inaripoti Manchester wanaweza kuachana na Mason Mount na itategemea kama kutakuja ofa sahihi katika dirisha hili la majira ya joto. Mount ambaye msimu uliopita hakucheza sana kutokana na majeraha ya mara kwa mara, akicheza michezo 26 peke yake katika mashindano yote, yaripotiwa kwamba wanataka kuachana naye rasmi, lakini ofa ambayo itakuwa nzuri ndiyo ambayo itamfanya Mason Mount kuondoka Manchester United, japo mpaka sasa hakuna klabu ambayo yote imeonyesha interest ya kumtaka Mason Mount. Hizo ndizo update za muhimu kwa sasa kutoka hapa Local Content.